Leo tunaondokea thawabu man mata lahu walad, thawabu au malipo ya yule ambaye mata lahu walad, amefiwa na mtoto wake mdogo. Man mata lahu walad, yule ambaye amefiwa na mtoto wake mdogo. Rawa al-Bukhari, imepokewa hadithi na Imam Bukhari an Anasi, kutoka kwa Anasi, na Anas kaipata an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani yake, kala, Mtume kasema man mata ma minan nasi, hakuna katika watu ambaye muslimin atakuwa ni Muislamu, alafu yatawafa lahu, wakafariki kwake thalathatu, watoto watatu ambao lam yablughu alkhintha, hawajafikia baleghe, na akawa hakukufuru, basi illa isipokuwa adkhalahu Allahu aljannata, ataingizwa na Allah peponi, bifadli rahmatihi iyahum, kwa fadhila za rehema zake kwao. Ma minan nasi, hakuna katika watu min muslimin, ambaye atakuwa ni Muislamu, yatawaffa lahu, akafiliwa yeye thalathatu, na watoto watatu ambao lam yablughu alkhintha, hawajafikia baleghe, illa isipokuwa adkhalahu Allahu, ataingizwa na Allah aljannata, peponi, bifadli rahmatihi iyahum, kwa fadhila za huruma zake Allah kwao. Kwa hiyo mtu kafiwa na mtoto wake watatu akawa hakukufuru, lakini basi na madha ni Muislam, Allah atamuingiza peponi. Pili, warawal Bukhari, akapokea Imam Bukhari pia wa Muslim na Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, inna nisaa, hakika wanawake katika zama za Mtume, kulna linnabii, walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ij'al lana yawman, na sisi tupangie siku yetu, tuwe na siku yetu kina mama ambao unakuja unatufundisha unatupa mawaidha. Basi Mtume akawapangia siku yao, fawaadhahunna, akenda akawawaidhi wanawake hao, wakala, akasema hivi katika mawaidha yake, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, mata laha, atakayefiliwa yeye, thalathatun minalwaladi, watatu katika watoto wake, kanu laha, basi watakuwa watoto hao kwake yeye hijaba minan nari, itakuwa ni kizuizi cha kumzuia yeye kuingia motoni. Aliposema hivi Mtume, kalat imra'atun, akasema mwanamke mmoja, wathnani, na wawili. Kala, akasema Mtume, wathnani, na hata wawili, kama mtu amefiliwa na watoto wake wawili lakini hakukufuru alipokufa na yeye ni Muislamu, basi inakuwa ni kizuizi chake cha kumkinga na moto. A'maru hadhihi al-umma, umri wa umma huu. A'maru hadhihi al-umma, umri wa umma huu. Rawa Tirmidhi, imepokewa na Imam Tirmidhi, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, a'maru ummati, umri wa ummati wangu, ma baina 60 ila 70, basi ni kutoka 60 mpaka 70, hapa hapa ndo wanaondoka ondoka, 60 mpaka 70, huu ndio umri wa umati wangu. Ma baina 60 ni ile sehemu kuanzia miaka 60 ila 70 mpaka miaka 70. Wa aqallahum man yajuzu dhalika, wachache wanaopitiliza miaka hii, mtu akafika 100 wapo, na yule kapiga 100 yule karne nzima, hao wachache, lakini mara nyingi hapa hapa 60 70, hapa ndio watu wanaondoka sana. Tuko jamani, almautu raha, anasema kifo ni mapumziko, siogope kufa. Almautu raha, kifo ni raha, ni mapumziko, lakini kama ulifanya vizuri. Rawal Bukhari wa Muslim imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, an Abi Qatada, kutoka kwa Abu Qatada radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, marra alaihim bijanazati, palipitishwa kwake jeneza au maiti. Fakala, Mtume akasema, mustarihun wa mustarahu minhu, akasema huyu anayepitishwa hapa anapelekwa kuzikwa, huyu mustarihun, Ima huyu anakwenda kupumzika, wa mustarahu minhu, au watu wanapumzika na yeye. Hapo tuko pamoja. Mustarihun, anakwenda kustarehe leo kutokana na duniani. Jamani, kuna shida duniani, kuna madhila duniani, kuna matabu. Sasa mja mwema anapoondoka, ameondoka na ile shida, anakwenda kustarehe, mustarihu. Tuko pamoja. Lakini ukiwa muovu, mustarahu minhu, sisi tulio hai ndio twapata, twapumzika nayo, sema da, twashukuru, alhamdulillah, kaondoka. Sasa kuku wetu watapatikana kidogo, pengine alikuwa mwizi, sasa sema sasa kuku wetu watakuwa sasa, au watoto wetu watasalimika. Kwa hiyo ikiwa ni mbaya na kwa mustarahu minhu, watu wanapumzika na yeye. Ndio akasema mautu raha, eh? Fakalu, Mtume aliposema hivi wakasema masahaba, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah we, mal mustarihu wa mal mustarahu minhu, nini maana ya kuwapumzika au wanapumzika na yeye, maana yake nini? Fakala, akasema al-abdul mu'min, mja ambaye ni muumini, yastarihu, hupumzika, min nasabi dunia, kutokana na shida za dunia. Kiondoka ndo basi tena anakwenda kustarehe kule. Lakini wal abdul fajiri, mja muovu, yastarihu minhu alibadu, wanastarehe kutokana naye, wanapumzika waja wa Mungu, walbiladi, na miji yapumzika, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama hupumzika kutokana na maudhi yake. Kwa sijui mimi na wewe tukiondoka inakuwaje, tutakuwa mustarehu au mustarahu minhu? Na wengine watu wakifa watu washukuru bwana, fadhali alhamdulillah, anashukuru kwa fulani bwana katutoka, wasema alhamdulillah, tutapata kidogo, tutapata salama kidogo. Na wengine wanasikitika sababu ni watu wema. Tajhizul mayiti, kumwandaa maiti. Hapa tuwe makini sasa, wote tuwe makini, lakini kuna sehemu mtu anatakiwa kuwa makini zaidi. Katika mlango huu tunaoingia, tutakiwa uwe makini zaidi. Tajhizul mayit, kwa sababu hapa asilimia kubwa maiti anapokufa, maiti hafi ndio kishakufa. Yani mtu akishakufa basi watu wengi sana kwenye maandalizi ya maiti kila mmoja hurudi nyuma anakimbia. Wengine ni kwa sababu si wanaogopa tu yule maiti, wengine wanakwambia hawajui. Ndio maana nikasema kuwa makini katika huu mlango. Anasema yajibu tajhizul mayit, inawajibika kumuandaa maiti. Anaandaliwa vipi? Fayughassalu, maiti anaandaliwa kwa kukoshwa, wayukaffanu, na kuvishwa sanda, wayusalla alaihi, na kuswaliwa, wayudfanu, na kuzikwa. Mambo manne haya, mambo manne haya maiti anatakiwa kuandaliwa. Fayughassalu, akoshwe, wayukafanu, avalishwe sanda, wayusalla alaihi, na asalie, wayudfanu, azikwe. Watafsilu dhalika, ufafanuzi wa haya, fima yali, ni hivi ifuatavyo. Ghuslul mayit, kwanza kumkosha maiti. Hukumuhu, hukumu ya kukosha maiti ikoje? Yara jamhuri ulama, wanaona maulama wengi, anna ghusla almayiti, kwamba kumkosha maiti almuslimi ambao ni Muislamu, hukumu yake faradhun kifayatin, ni fardhi kifaya, yani fardhi ambayo inatosheleza wakifanya watu fulani. Fardhi kawaida ziko mbili, kuna fardhu aini na fardhun kifaya. Sasa kukoshwa maiti sio fardhu aini, ni fardhun kifaya, ni fardhi ambayo wajibu wake unakuwa unawajibika kwa pamoja, kwa Waislamu tuwajibikiwa na lile jambo kwa pamoja. Kwa hiyo akitokea mmoja akilifanya, manake wale wengine wote ule wajibu umewaondoka. Na kinyume chake kuna fardhu aini inakuwa kila mmoja afanye. Akifanya mwenzako wewe bado hujaondoka na wajibu huo. Sasa hii inakuwa ni faradhun kifaya ya kukosha maiti. Kivipi? Idha kama bihi alba'dhu, wakisimamia jambo hilo baadhi tu ya Waislamu wakakosha, wakazika, wakafanyaje, basi sakata an jamii mukallafina, dhambi au wajibu huo utaondoka kwa mukallafina wote wale ambao sheria ishawalazimu, ule uwajibu kwao unaondoka, madhali baadhi yao wamekwenda kutekeleza lile jambo. Tuko pamoja eh? Lakini pia kisheria Yawezekana wajibun kifaya, lakini kwa wengine wakawa kwao ni aini. Tusichukulie kwamba hii faradhun kifaya. Kuna watu kwao inakuwa hiyo kifaya, lakini inakuwa kwao sio kifaya, ni aini. Kwa mfano, hiyo kuzika au kukosha maiti ni faradhun kifaya, kwamba wakifanya watu fulani basi. Lakini je, sisi tuko 20 kwa mfano, akitokea mmoja kulifanya lile, sote tumeepukana na dhambi, wajibu ushatekelezwa. Lakini katika wale watu waliopo 20 wote hawajui kulitekeleza lile jambo, wote hawajui kukosha kwa mfano, lakini kuna mmoja anajua. Kwa yule anayejua kwake sio faradhun kifaya, kwake itakuwa ni faradhu aini. Sio inafahamika? Kwake itakuwa ni aini, kwa sababu wale wengine hawawezi kusimamia lile jambo. Kwa nini? Anasema wakisimamia baadhi kufanya hivyo, usakata an jamii almukallafina, huo wajibu unaanguka kwa wale mukallafina wengine, wanakuwa wajibu kwao haupo tena, kwa sababu ushatekelezwa na wengine. Kwa ushahidi gani? Liamri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bihi, kutokana na amri ya Mtume kuamrisha jambo hilo. Lakini pia walmuhafadha, pia kwamba limehifadhiwa hilo almuslimina, kwa Waislamu, alaihi, juu yake, kwamba Waislamu wote waliopita huko nyuma imehifadhiwa kwamba wajibu huu unakuwa ni kifaya, si kwa watu, sio aini. Tukisha kujua hukumu yake kwamba ni faradhun kifaya, pili, man yajibu ghusluhu wa man la yajibu, nani wanawajibika au wale ambao wanawajibika kukoshwa na wale wasiowajibika kukoshwa. Kuna watu wakifa wanawajibika kukoshwa na kuna watu wakifa hawawajibiki kukoshwa. Ni nani hao? Anasema man yajibu ghusluhu, wale ambao wanawajibikiwa kukoshwa, wa man la yajibu, na wasiowajibikiwa. Yajibu ghuslu almayiti, inawajibika kukosha maiti ambaye almuslim, awe Muislamu, maanake kafiri si wajibu. Kwanza awe Muislamu, alladhi, tena Muislamu ambaye lam yuktal fi ma'arakatin, hakuuawa kwenye vita, biaidil kufari, kwa mikono ya makafiri, yani hakufa shahidi. Muislamu. Pili, awe hakuuawa katika jihadi, huyu anakuwa wajibu kukoshwa. Kwa maana akiwa si Muislamu hakuna wajibu wa kukoshwa, au ni Muislamu lakini kafariki katika jihadi, vile vile si wajibu kukoshwa. Tatu, ghuslu baadhi almayit, kukosha baadhi ya maiti. Ndio lile swali lake Sheikh Ali, kukosha baadhi ya maiti. Saa nyingine maiti, baadhi ya maiti, saa nyingine mtu anakufa nusu nusu au robo robo. Allah atuepushe mbali. Umekwenda hospitali pengine ukaambiwa bwana, huu mguu huu inabidi tuutoe huu, au huu mkono inabidi tufanyeje? Tuutoe. Sasa kimetolewa, hii ndio baadhi maiti inakusudiwa. Hichi kilichokatwa hichi ni mayiti, sio inafahamika? Ndiyo mlango huu ambao twaingia, ghuslu baadhi almayiti, kukosha baadhi ya kitu kilichokufa. Mtu kafa baadhi tu, tuko pamoja? Kafa mkono, kafa kidole, kafa mguu, shikio na mengineyo, yeye mwenyewe yuko hai, mfano. Jamani, tuko pamoja? Haya, anasema ghuslu baadhi almayiti, kukosha baadhi ya maiti. Wakhtalafa alfuqahau, wametofautiana wanavuoni fi ghusli baadhi almayiti, katika kukosha baadhi ya kitu kilichokufa, almuslimi, kwa Muislamu. Fadhahaba Shafi'i, amekwenda kusema Imam Shafi wa Ahmadi na Imamu Ahmadi wa Ibn Hazmi na Ibn Hazmi, wao msimamo wao ila annahu, ya kwamba yughassalu, kile kilichokufa au kilichokatwa kinatakiwa kikoshwe. Tuko pamoja jamani eh?
Na tukiambiwa kikoshwe, manake kinakoshwa kama vile akoshwavyo maiti, isipokuwa tu kile kinakuwa hakuna ile kubinya, kwa sababu hakuna kubinya tumbo. Anasema Imam Shafi na Imamu Ahmadi na Ibn Hazmi ila annahu yughassalu, kinatakiwa kikoshwe, wa yukafanu, alafu kivalishwe sanda, wa yusalla alayhi, alafu kiswaliwe kile. Tayari kikoshwe, Imam Shafi msimamo wake na Imam Ahmadi na Ibn Hazmi, kile kikoshwe, kivalishwe sanda, alafu kiswaliwe swalatul mayit yani. Qala Shafi'i, akasema Imam Shafi, balaghana, imetufikia habari sisi, anna ta'iran, kwamba kuna ndege alqayada, alidondosha mkono bimakka, kule Makka. Ndege kwa kwetu huko hatuna ndege mao, kule mfano kama kunguru vile kwetu, anatoka huko anakakutupia dude. Sasa kuna ndege katika mandege hao wanaokula kula maiti hao. Maka ilitokea kuna siku watu wamekaa, akapita ndege kadondosha mkono wa mtu. Tuko pamoja? Alqayadan bimakka fi waqa'atil jamali, katika lile tukio la vita vya Jamal. Vita vya Jamal ni vile vita ambavyo vilikuwa vinapiganwa baina ya Muawiya radhiyallahu anhu na Sayyidina Ali pamoja na Mama Aisha. Ndio vinaitwa waqa'atul Jamal, ambapo Mama Aisha aliingia mwenyewe pia naye kuongoza ile vita, akapanda farasi. Katika vita ile watu walikufa kufa sana, waliuawa. Kwa inaonekana wengine walikaa huko marehemu huko hawakuonekana, ikabidi ndege wakalakala, ikatokezea huyu mmoja ndege kachukua mkono karuka nao kwenda nao, akaja akaudondosha mbele za watu. Tuko pamoja katika waqa'atil Jamal. Faarafuha, watu waliujua mkono ule ni wanani, bikhatami, kwa kupitia pete. Ulikuwa una pete ule mkono, ile pete ndo akajua, hii pete ilikuwa ya fulani, huyu ni fulani. Tayari basi, faghassaluha, masahaba waliokuwepo waliukosha ule mkono, wasallu alaiha, na wakauswalia. Wakana dhalika, na lilifanywa tukio hilo bimahadhari minas sahaba, mbele ya makundi ya masahaba, na masahaba wengine hawakufanyeje? Hawakulikataa, kuonyesha kwamba ni ijma'i sukuti. Kwa ushahidi wa Imam Shafi anachukua ushahidi huo kwamba kiungo kile kinatakiwa kikoshwe, kivalishwe sanda na kiswaliwe, kikazikwe. Ushahidi ni kwamba zama zile waliangusha ndege, aliangusha mkono, masahaba waliokuwepo waliukosha, wakauvalisha sanda, wakauswalia tena mbele ya kundi la masahaba wote waliokuweko pale, na hakuna sahaba alipinga lile. Katika sheria usulul fiqh kwamba inapofanyika jambo mbele ya masahaba halafu hakuna sahaba aliyekwenda kinyume akapinga lile, hii inaitwa ijmaa, lakini sukuti. Kwa hiyo hiyo moja. Wakala Ahmad, na Imamu Ahmad akasema, salla Abu Ayuba, aliswalia Abu Ayuba ala rajuli, ala rijli. Abu Ayuba aliuswalia mguu, mtu kakatwa mguu kauswalia mguu. Wa salla Umar ala idhami, Sayyidina Umar yeye aliswalia mifupa, alikuta mifupa sehemu ikaonekana kwamba mifupa hii ya mtu hajasaliwa, akaikusanya, akaivalisha sanda, akaikosha, akasalia. Kwa hiyo ni ushahidi kuonyesha kwamba kinatakiwa kile kiungo kiswali, kikoshwe, kivalishwe sanda na kifanyeje, kiswaliwe, alafu kuzikwe. Wakala Ibn Hazmi, na akasema Ibn Hazmi yeye, wayusalla, na patakiwa kuswaliwa, wayusalla ala ma wujida, anasema kutaswaliwa kwa chochote kitakachopatikanwa, minal mayiti almuslimi, kwa maiti muislam, chochote kitakachopatikana basi kinatakiwa kiswaliwe. Wayughassalu, na kikoshwe, wayukafanu, kivalishwe sanda, illa isipokuwa an yakuna min shahidin, akiwa labda huyo ni shahidi. Shahidi hatoswaliwa, maana yake mtu kaenda vitani kakatwa mkono, tuko pamoja, ule mkono hautakoshwa wala hautakuwa na wajibu wa kuswaliwa, kwa sababu shahidi si wajibu kuswaliwa wala si wajibu kukoshwa, kwa maana utavalishwa sanda, utazikwa tu.
Lakini madhali si shahidi, basi kinatakiwa kikoshwe, kivalishwe sanda, kiswaliwe, kizikwe. Tuko pamoja? Kala, akasema wayanwi, na anayeswalia kile kiungo anatakiwa atie nia bisalati, ya kuswalia ala ma wujida, kwa kile kilichopatikanwa minhu, katika kiungo hicho atie nia salata ala jamiihi, swala ya kuswalia viungo vyote. Usiweke nia kuswalia ule mkono tu, sema kwamba unatia nia ya swala ya kuswalia mwili mzima, japo haujafa ule mwingine. Huyo ni Ibn Hazm. Lakini yani atie nia ala jamiihi, kuswalia mwili wote, yani jasaduhu wa ruhuhu, atie nia kwamba anaswalia ule mwili wake na roho yake pia. Lakini wakala Abu Hanifa wa Malik, Abu Hanifa na Malik wa msimamoni mwingine wao wakasema in wujida aktharu min nisfihi, ikiwa kutapatikana mwili uliokuwa zaidi ya nusu wa mwili, imepatikana viungo zaidi ya nusu wa kile kiwiliwili, ghusila, hapo ndio anatakiwa kukoshwa, wasalli alaihi, na atasaliwa. Wa illa, kama si nusu ya mwili, kama hivyo mguu, sijui kidole, sijui nini, fala ghusla wala sala, sema hakutakiwi kukoshwa wala kuswaliwa, manake kinavishwa tu sanda, kinakwenda kinazikwa basi. Huyo ni nani? Imam Maliki na Abu Hanifa, eh? Tupo jamani? Kwa hiyo wewe sasa angalia hapo msimamo gani utapita. Imeisha kesi hiyo. Nafikiri tumejua sasa nini la kufanya kwa kiungo ambacho mtu kakatwa, twakifanyia nini. Kuna kauli hizo mbili. Kuna kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah pamoja na Imamu Ahmad rahimahullah pamoja na Ibn Hazmi rahimahullah. Wao msimamo wao wanasema kiungo hicho kiwe nusu, kiwe kiduchu, haijalishi kwamba kingi au kidogo, eh? Lazima kikoshwe, kisvishwe sanda na kiswaliwe, kizikwe. Ushahidi wao wametoa ushahidi wa athari tatu. Athari ya kwanza kwamba pale Maka katika baada ya waqaatil Jamal, tukio la Jamal, ulirushwa mkono na ndege, masahaba waliukosha, waliuvalisha sanda, wakauswalia tayari. Lakini pia ushahidi mwingine, Abu Ayuba aliswalia mguu. Tuko pamoja eh? Hawa wametoa ushahidi. Kundi la pili ushahidi wao hatujauona. Tunafahamiana? Tumeambiwa tu kwamba Imam Maliki na Abu Hanifa wao wanasema inategemea ikiwa kwamba ule mwili utakuwa ni nusu ya mwili, ndio utapata hukumu ya kukoshwa na kuswaliwa na kuvalishwa sanda. Kwa maana si hivyo, hakuna kukoshwa, hakuna kuswaliwa, ila utazikwa. Lakini ushahidi wa hawa hatukupewa. Sasa wewe utafata wapi hapo? Kwa mfano ukikuuliza, tushajua vya kupita eh? Sheikh Ali, ushapata? Ushapata njia eh? Haya. Sisi tutatakiwa tupite kwa wale walioweka ushahidi kwamba kuna ushahidi kwamba kinasaliwa, kinakoshwa na kinazikwa, isipokuwa awe shahidi. Tunaondoka hapo.